Bishops, kuna mambo ambayo yanafanyika katika taifa la Kenya pia ambayo lazima tuyazungumzie. Jambo la kwanza ni kwamba kuna watu ni kama wamekaa mahali fulani, sijui kwa sababu na itikadi ama ni nini, ambao wameamua kuwaua watoto wetu wasichana, inaitwa femicide. Kuna mwingine kule Nairobi alimuua msichana na akampika, akamweka kwenye sufuria akampika na akatoa nyama sijui alikula, alafu yale mafupa akaenda akatupa pale karibu Lang'ata Cemetery. Kuna mambo yanaendelea ambayo sio mazuri, na sio ati watoto wetu wasichana labda wako careless. Hapana, ni mtu tu anakuhadaa, mara kupigia simu ama anakupata umechelewa, umeenda party, hata watu umetoka kanisani umechelewa, wanakushia kule kwenye barabara, alafu wanaenda wanakuchinja. Mahali imefikia police denials, kusema kwamba haiko ama hatujui, sasa haiwezi kubalika tena. Kupoteza maisha moja tu kwa njia kama hiyo, mtu anashika mtu anakata kichwa, na kosa lake tu ni kwamba yeye ni msichana, hakuna sababu nyingine. Hiyo mambo lazima tuiangalie kwa undani, na tunataka security agencies tafadhali waingilie sana.